Na Bunju kama familia.
Ulifungwa.
Then kaja na vijana wake hapo.
Ulifungwa.
Nakula tatu.
Nani Ganke?
Hey, what I want to finish.
Naomba.
Nicho wanasemaje nasikia dokta. Dokta, kama mkiwa na mnahitaji huduma yetu, karibuni Bunju. Mtualike pia sisi tuko. Mimi ni mwenyekiti wa Bunju Veteran. Sawa, kwa hiyo you guys muda wote mnakaribishwa au mnatukaribisha. Si mmoja tu, hata kama mimi sipo timu yangu itakuja. Hilo tu dokta.
Sawa. Baraka, nini tena?
Nilikuwa nataka nimjibu huyu kwa refa aliyoongezea. Sisi tulishaijadili, sema bajeti haikutosha, lakini tulishaifikiria hiyo. Umeona? Jana kati tuna nani tunatoa zile hesabu zetu. Kwa tushatenga shilingi 15,000 kwa ajili ya refa. Lakini sasa kwenye kukusanya michango
Sawa, nadhani moja ya kitu ambacho ni cha msingi, Ganke ametoa provision nzuri. Unajua huwezi ukasema kwamba unajua huu mchezo na nini. Dakika 10 za mwanzo watu wote tukiingia uwanjani tunafahamiana na ni washikaji. Baada ya dakika 10 za mwanzo kila mtu ameshachemka, kila mtu ana ya kwake moyo, yaani umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine tutajitahidi kuzingatia pale ambapo nani daktari unanifanyia distraction. Wakati mwingine tujitahidi. Utaratibu wa awali ulikuwa kwamba tulianza kucheza timu Jesse na timu Kamata. Ule mchezo ulikuwa ni moja moja, lakini tulikuwa tunachangia shilingi 50,000 kila timu. Sasa ile 50,000 ilikuwa inatoshea kabisa kutuitishia marefari, sio? Lakini sasa kutokana kwamba muda mrefu tumepoteana, kusema kwamba tuichangishe tupate laki ili tucheze mechi, inawezekana tungekesha, sio? Kwa hiyo tumshukuru mwamuzi wetu wa leo, amejitahidi kumanage mchezo na presha yake. Kuchezesha mchezo, hawa watu wako ndani ya uwanja ni kitu kigumu sana. Seusi yuko ndani ya uwanja, Manichi yuko uwanjani, Eko yuko uwanjani, mimi nipo uwanjani, Sheikh Magala yupo uwanjani, Ganke yupo uwanjani. Kuwa manage hao watu 8 inahitaji moyo, ni kazi. Na Isaya Central Bank yuko wapi? Umeelewa? Manage hao watu ni pressure kubwa. Wanaongea, wanaraudi, ni wakubwa na wala maamuzi. Na akisema nini anaambia mimi nimecheza prison mwaka 98, anajikuta hajazaliwa. Kwa hiyo wakati mwingine tujitahidi sana, tusimfikirie sana refari. Na mimi naomba niwaambie kabisa, wakati mwingine tutaleta kweli mwamuzi, lakini mimi naamini Ulaya wameleta mpaka VAR, lakini bado refari anafaa, hafai. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwe na mentality tu, sisi tunachokitaka ni ule mpira. Yale tunayoyafanya hapa ndio hayo tutaenda kuyaonyesha tukiwa ugenini, na watu watatuona da, wanaona watu wa mpira hao ni watu. Na siku kama unajua kesho na mechi, jitunze. Usimuona mimi nalala mapema, nakuja mapema. Kwa hiyo no, naomba tusikilizane.
Hilo halijapita hilo. Katakula hilo.
Mwanzo wa kwanza kumuona refa hayuko sawa leo kwa sababu ameshachoka.
Yote tulikuwa tunapiga tiki lakini hilo.
Watu wamekataa.
Hilo.
Ili hapa basi tumeliondoa.
Hilo hapana. Hilo la kulala mapema tuondoke.
Tumeliondoa. Zaidi ya yote mimi niwashukuru. Jumamosi tuendelee na mazoezi. Jumapili tutafute mechi kama ni ya kutoka, basi tuone tuna organize vipi ili tukacheze. However, tumepata jezi ambayo tutaka kununua sio hii. Tutaka tununue nyingine, lakini kwa bahati mbaya wakati tunakamilisha kushikana shikana mashati, yule bwana akawa amefunga duka, akatuchukulia tu option ambayo ilikuwa. Lakini still tunahitaji tupate jezi zaidi. Jezi hiyo tumevaa miaka karibuni mingapi? Toka Chaku yuko hapa, Chaku sio mpaka sasa hivi yuko Tanga. Kaptula hizo sasa hivi tunavaa orange na nini.
Samahani katibu, sasa hivi tunajua pia ngapi?
Kiukweli hatuna jezi. Yaani Yaani kiukweli hatuna jezi kwa sababu ile ya Asante Kadu nayo ile ndani yake wanasema ile ni kijani, wengine ni huku.
Jezi hamna bwana.
Kwa hiyo
Inatosha. Sasa kusikia maneno.